Lakini kwingineko ni kwamba watu wanne wameteketea hadi kufa kwenye mkasa wa moto katika soko la Toi hapa jijini Nairobi, huku wengine wengi wakikadiria hasara ya mamilioni ya pesa.
Na wachuuzi waliokuwa na ghadhabu walimfurusha gavana wa Nairobi Johnson Sakaja alipotembelea soko hilo kwa madai ya ahadi ambazo hakutimiza mwaka jana wakati soko hilo liliteketea tena.
Na kama vile Emily Chebet anavyoarifu, wachuuzi hao wameitaka serikali kuchunguza zaidi visa vya masoko kuchomeka mara kwa mara hapa jijini Nairobi.
Haya ni mabaki ya yaliyokuwa mali ya mamia ya wachuuzi katika soko hili la Toi jijini Nairobi. Wenyeji wakipigwa na butwaa wasijue pa kuanzia baada ya bidhaa zao kuchomeka wakati moto ulizuka mwendo wa saa 11 alfajiri. Huzuni ikitanda hapa kufuatia ripoti ya kufariki kwa wenzao wanne ambao walichomeka hapa wakati wakijaribu kuokoa bidhaa zao. Kulingana na wachuuzi hapa, mali ya zaidi ya milioni 180 imeteketea mwaka moja tu baada ya sehemu ya soko hili kuchomeka tena.
Wenye wamechomeka hao wanne tulikuwa na wao. Ni mimi nashukuru tu Mungu nimetoka peke yangu. Sijui mbona Mungu ameniweka, hata mimi ningebebwa kwa gunia kama wao. Tumekuwa mpaka dakika ya mwisho, mzee wangu ndiye amenipigia simu, unachomeka kuja.
Leo watu zaidi ya 10,000 wamepoteza makazi. Leo ni siku wa mama watakula, leo ni siku watoto watakula, leo ni siku mbaya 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 sana.
Viongozi mbalimbali walifika katika soko hili baada ya moto huo.
Tunataka serikali wafanye uchunguzi within 7 kwa siku 7 ama siku 14, washike yule mtu ambaye amesababisha hii moto. Tunataka kila mtu ambaye amechomekewa hapa awe compensated.
Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja akijipata pabaya baada ya wakazi waliokuwa na ghadhabu kumfurusha. Wachuuzi hao wamewakashifu viongozi kwa ahadi tasa, kwani wanasema mwaka jana walipochomekewa wengi waliahidi kuwasaidia lakini hawakupata chochote.
Hii ni round 3 tunachomekewa. Hatupewangi hata 10 bob.
Kuweni na huruma, wacheni kudanganya. Sakaja tumemfukuza sisi wenyewe ndio ambao tumemfukuza kwa sababu hii hakutuma zimamoto kwa wakati.
Walituahidi kwamba wataleta pole zao, watatujengea soko. Wengine wakasema mabati wataleta, mabati hatukuona.
Hata hivyo, Gavana Sakaja ametoa taarifa na kusema kuwa kaunti ya Nairobi inafanya kila juhudi kupambana na visa vya mioto katika masoko jijini Nairobi. Kulingana na Sakaja, asubuhi ya leo pekee kaunti ya Nairobi ilipata visa vya mioto katika masoko matano, huku akisema kuwa magari ya kuzima moto yalitumwa katika maeneo hayo ingawa wakaazi walikuwa na hasira.
Mimi sasa sijui nitaanzia wapi. Tulikuwa tumeleta stock kila kitu. Hata jana nimekata mzigo na pesa yenye nilikuwa nayo.
Wachuuzi wameitaka serikali kufanya uchunguzi kuhusu visa vya mioto vya kila mara na iwapo watu wanachoma makusudi, hatua za kisheria zichukuliwe. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.